Usione wanaume wengi wanachepuka ukafikiri wanapenda. Wanaume wengi wanachepuka, kinachowafanya wachepuke ni mateso wanayoyapata. Pepsi wanazokunywa usiku ndo zinawapa mateso. Na wamama, ngoja niwaambie, mwanaume ni masikini jeuri. Hata asipokuwa na fedha, heshima yake anaitaka. Heshima yake kama mwanaume anaitaka. Akiikosa kwako atatafuta sehemu nyingine. Ndio maana kuna tumama ambato akili hamuna, kanasema mimi nakokomoa nini? Hamuna meza ya Bwana wala kifo cha Yesu hapa. Nani nani? Unamkomoa mwanaume, unamkomoa mwanaume, una akili timamu kweli? Unaanzaje kumkomoa kiumbe mwanaume huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda? Unamkomoaje huyu? Nani aliwahi kukuambia bodaboda inazuiliwa barabarani? Hata wakiweka kamba inapita pembeni sha. Hata unazuiaje mwanaume huyu mwenye akili kama bodaboda? Huyu anahitaji mpe usajili, mpe namba, mpe leseni. Unasema unamkomoa mume wako. Hivi unawafahamu wanaume wewe? Ngoja mimi nikupe taarifa ya wanaume hawa wenye miguu miwili kama bodaboda hawa. Hawa hawajawahi kukomolewa. Wewe unamnyima, wewe unasema mimi haiwezekani, wewe unamfanyia kiburi wakati unajua kuna tubinti twingi tuko hapa Kahama. Hatujaolewa, tunasubiri kudanga, alafu wewe unamsukuma humo ndani. Mama, wanaume mlio, wanawake mlio kwenye ndoa, punga mkono namna hii. Kama ulikuwa na wazo la kumkomoa kiumba naitwa mwanaume, futa. Futa hilo wazo. Hakikisha unalinda mzigo wako ulio kwenye keria. Hawa ni hatari. Anaweza kajidai kama kazira, kama vile sawa, amekubaliana na adhabu uliyompa, lakini wakati huo huo anafikiria. Ndio nasikia kesho nataka niende Kibondo, kesho nataka nikaangalie mahindi Ushirombo, kesho nataka nikaangalie sijui maziwa Tabora, kuna asali wanasema ziko nyingi Tabora. Unasema.